Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni utawala wa Mungu kwa njia ya wokovu katika mioyo ya wanadamu. Ufalme wa mbinguni sasa ni utawala wa Mungu kwa njia ya wokovu ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi tunatawaliwa na ufalme wa mbinguni ndani yetu. Tunatawaliwa na ufalme wa mbinguni ndani yetu. Ufalme wa Mungu umekuwepo kila mahali, lakini sisi ni wana wa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni na wa Mungu ni ule ule, lakini huu ni utendaji wa ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa maana kwamba katika ufalme wa Mungu, Mungu anaongoza viumbe vyote kwa wakati wote. Lakini katika ufalme wa mbinguni Yesu ni mtawala katika roho za watu. Katika ufalme wa Mungu, Mungu ndiye baba, ndiye mwenyekiti. Katika ufalme wa mbinguni Yesu ndiye ameuanzisha. Mungu amempa ufalme wa mbinguni kuanzisha kwa wanadamu. Yeye ndiye mkuu, ndiye anayesamehe dhambi. Kwa hiyo katika ufalme wa mbinguni Mungu haongozi kutoka mbinguni. Mungu anaongoza toka kwenye moyo wa wanadamu. Mungu haongozi kama alivyoongoza Israeli kwa nguzo na kwa sheria ile. Mungu anaongoza sasa katika ufalme wa mbinguni wa Yesu Kristo. Mungu anaongoza ndani ya muamini moja kwa moja ndani, na sheria ya Roho iko ndani yake. Kwa ufalme wa mbinguni ni wa mtu mmoja mmoja kuitika na kuingia kwa ajili ya haja ya kwenda mbinguni. Mungu haongozi tena kama kundi. Tupo hapa kundi, lakini Mungu hatuongozi kama kundi. Unachokisikia wewe sicho anachosikia mwenzako. Kuna kitu ndani yako ambacho Mungu anaongoza, iko nafasi yako vile ulivyojiacha. Kwa hiyo Mungu sasa anatenda kazi na mtu mmoja mmoja. Tuko wengi namna hii, lakini kama ni hukumu inakuja, Mungu hata hukumu wote kwa ujumla. Atakachokifanya, ataangalia kila mtu ndani yake amekaaje na Kristo. Maana Mungu aliongoza kama taifa, walimshinda, walinung'unika pamoja, walilia pamoja, walijikwaa pamoja. Nanielewa? Mungu amegundua wazo la kuongoza kundi kwa pamoja halijamletea matunda, na sasa anamuongoza mtu mmoja mmoja. Ndio maana neno linasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Roho moja, sio wote. Unajua, ni kweli kuna vitu ambavyo tunavizungumza kwamba kwa mfano watu wakifanya dhambi hapa kanisani wanaweza kusababisha kanisa lipigwe. Hiyo ni njia pia ya kuimarisha umoja wetu kwamba pasiwepo na vitu vya namna hiyo, lakini hakuna wazo namna hiyo katika Agano Jipya. Hiyo sio Biblia ya Agano Jipya. Yaani hata kama mtu yuko huko anatenda yeye dhambi, Mungu atamshughulikia yeye kama alivyo kwa Agano Jipya. Ila kwa nini tunadhibiti? Ili uovu usienee, chachu isienee, na wengine wasije wakatiwa chachu wakaharibika. Lakini hutapigwa kwa dhambi ya mtu mwingine. Unanisikia? Hayo mambo ni mambo ya Agano la Kale. Mungu alipoongoza katika ufalme wake, alipoongoza watu kwa makundi, waliponung'unika walipigwa wote. Lakini sasa Mungu anamwokoa hata mmoja mwenye haki. Biblia inasema mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani. Nisikilize vizuri, usijishughulishe. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki mmoja ataishi kwa imani.
Sita sita, Mungu hana furaha naye. Huyo mmoja anaweza kusita mke, mume kawa vizuri, anakwenda. Anaweza kasita mume, mke anakwenda, atasonga mbele. Wazo la pamoja kupigwa pamoja halipo kwenye Agano Jipya. Mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Unanielewa? Lakini ni vizuri pia naposema hivi, mtu mmoja akikosea hapa anaweza kutukosesha wote tukapigwa na Mungu. Ni kujaribu kufanya kundonge zima liwe salama, lakini sio kweli. Hawezi mtu mwenye haki anayepambania maisha yake na Mungu alafu apigwe kwa sababu ya kosa lako. Mbona tungepigwa sana? Wengine hawatoi zaka alafu Mungu ndio ampige huyo anayetoa zaka. Wengine wanafanya vizuri ndio ampige kwa sababu ya mwingine afanye vizuri. Hapana. Ila ni vyema kundi lote kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu anafanya kazi, anatawala kutoka ndani ya moyo wa mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ule ufalme wa Yesu kwa sasa upo ndani ya mioyo ya watu, utadhihirishwa mbeleni, utaanzia kudhihirishwa zaidi kwenye miaka 1000. Yesu atakapokaa katikati ya watu, ataitoa sheria kama ilivyokuwa kule nyuma, atawaongoza kwa fimbo ya chuma yake, na wataisikiliza sheria yake miaka 1000. Na watakatifu sisi ambao tulikwisha kunyakuliwa, tutakapokuwa tumeshuka, tutamsaidia kutawala pamoja naye miaka 1000, tutatawala pamoja naye tukiwa mashemasi, tukiwa wazee wa kanisa, tukiwa viongozi mbalimbali, atatuweka ili kuchunga mataifa mbalimbali, maana haki yake ndio itakaongoza mataifa yote. Yeye atakaa Yerusalemu kama alivyo Bwana mabwana, manake mtawala, Bwana wa mabwana. Lakini wakati huo haki yake itakwenda mataifa yote, kwa sababu wako wajumbe watakaokwenda huko kumtangaza mfalme wa amani, kuthibitisha kwamba huyu ndiye ambaye amehubiriwa vizazi vyote na manabii, japo hawakuwa na uhakika zaidi, lakini wamemhubiri kwa kupapasa kupapasa. Na kipindi chetu cha neema amehubiriwa Yesu kama alivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukisha kujua kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako, Mungu anakutawala kutoka ndani yako kwa njia ya Roho wake. Uelewe kabisa kwamba wewe ni hekalu la Mungu tayari, kwa sababu Mungu anakaa hekaluni maisha yake yote. Mungu makao yake ni hekalu tangu zamani. Alipoanza kufanya nafasi ya kukaa mwanadamu, Mungu anakaa kwenye hekalu takatifu, the holy temple. Tuko pamoja? Mungu ni Mungu anayekaa hekaluni. Tangu alipomwambia Musa nijengee hema, mpaka Mungu anaposema nijengee hekalu Sulemani, bado ameweka nafasi ya kukaa katika hekalu. Amekaa katikati ya makerubi, lakini kwenye hema yeye yupo kwa njia ya ile mana, yuko pale katikati yao kama kiongozi anayewalisha jangwani. Wapo kwake, wanaishi kwake, yeye ni Mungu wao. Haleluya! Anapohamia hekaluni, anakaa katikati ya makerubi. Sasa taratibu za hekalu ukisoma, kasome vizuri, unaposoma Biblia, soma vizuri, nasema soma Biblia, soma zile taratibu na ibada za hekalu zote zile, zote ambazo zilifanyika Agano la Kale zimehamishiwa ndani yetu kwa njia ya kiroho, zimehamishiwa. Ukiona katika hekalu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, ziko sadaka mbalimbali zinafanyika mle ndani.
Na sisi tunaitwa sadaka takatifu. Miili yetu inaitwa sadaka takatifu, sababu tayari ni hekalu, na ndani ya hekalu zitolewa sadaka. Hata sisi ni sadaka, lakini pamoja na kuwa sadaka, lazima mambo ya sadaka yafanyike. Ndio maana tunatoa sadaka. Tumejitoa sadaka, tunatoa sadaka kwa sababu uko mwili wako, iko roho yako. Mwili wako ni hekalu, Mungu anamfanyia kazi, lakini roho yako ni ibada. Yaani roho yako ndio mwabudu. Mungu anasema waabuduo halisi wataniabudu katika roho na kweli. Kwa katika maisha yetu, ibada zetu sio miili yetu, kwa sababu miili yetu sio ya kwetu. Unanisikia? Mwili wako sio wa kwako. Ndio maana Mungu amekukataza kuna vitu usifanye, sio wa kwako. Ukiokoka, mwili wako Mungu ameununua, roho yako ameimiliki, lakini amekuacha umwabudu kwa roho yako. Kwa hiyo sisi tunamwabudu Mungu kwa roho zetu. Miili yetu hatumwabudu Mungu, tunaitoa kama mahali pa Mungu keti, lakini roho zetu ndiyo ibada, ndio mahali ambapo Mungu ndio mtu ambaye Mungu anamwandaa. Maana mwili utabomolewa, ili jengo litavunjwa, lakini roho inaandaliwa, ndio mtu. Mwili huu uwe mtakatifu sana, uwe msafi sana, lakini bado hauna sifa ya kuingia mbinguni. Roho yako itavalishwa mwili mpya ambao unaendana na Mungu alivyo. Kwa hiyo mwili hata kama ni msafi sana, ufanye chochote, bado utaharibiwa. Yesu akija utaharibiwa pamoja na usafi. Ufanye vitu vibaya, utaharibiwa na usafi huo utaharibiwa. Lakini roho yako itachipuka kama mbegu iliyopandwa ardhini, ikapata kuchipuka upya, ichukue matunda mapya. Matunda mapya ni neno la mbinguni, maongozi ya milele ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa siri za ufalme wa Mungu kuzijua ni muhimu sana. Baada ya kujua wewe sasa ni memba wa ufalme wa mbinguni, you are a member in the kingdom of heaven. Ukisha kujua wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wa ufalme wa mbinguni, lazima uzijue siri za ufalme wa mbinguni. Wakati ambapo ukisoma Injili ya Marko, Luka, Yohana, usije ukashangaa unachokisoma pale ni ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Lakini unaposoma Mathayo, ufalme wa mbinguni. Nimekwambia sababu Mathayo imeandikwa kwa Wayahudi, kwa hiyo wao wana ufalme wa Mungu. Lakini ukisoma Marko, Luka, Yohana, hizo injili zimeandikwa kwa mataifa walio katikati ya Wayahudi na sehemu mbalimbali. Sasa Roho Mtakatifu anapozungumzia juu ya ufalme wa Mungu katika Injili ya Marko, Injili ya Luka na Yohana, utaona ndio hayo. Hakuna ufalme wa mbinguni katika Marko wala katika Luka wala katika Yohana. Huwezi kukuta ufalme wa mbinguni, utakuta ufalme wa Mungu. Isikuchanganye. Mungu anataka kuwatambulisha mataifa ambao hawakuwa na Mungu kwenye fahamu zao. Wameishi wakitumikia miungu. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hawakuwa na Mungu katika fahamu zao, hivyo walitenda kama walivyotaka. Walifanya hata yaliyopotoka. Maandiko yanasema hivyo. Waliabudu vitu badala ya Mungu mwenye kuabudiwa. Ukisoma sasa, wakati mataifa katika Marko, katika Luka na Yohana Wanapotakiwa kusikia Injili, wao wanaanza kusikia kwanza ufalme wa Mungu ambaye hawakuwa naye. Ni utambulisho kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sio miungu anayotumikia. Kama nisikia. Kwa hiyo mataifa Wayunani walihitaji kusikia ufalme wa Mungu, maana hawajawahi kutawaliwa na Mungu kwenye fahamu zao, kwenye fahamu, sio kwenye mioyo yao, fahamu na moyo. Yaani maamuzi yao Mungu hajawahi kuonekana kwao, Mungu wa kweli. Sasa Roho Mtakatifu anawaonyesha njia waiache miungu, kwa sababu upo ufalme wa Mungu. Waache falme za giza, waingie kwenye ufalme wa Mungu. Lakini wanaambiwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakisha kumjua Mungu kwenye fahamu zao, wanatakiwa waamini ili Yesu aingie mioyoni mwao. Wakisha kujua kwamba hizi ni sanamu, kwa kujua kwamba Mungu ni mfalme, basi ufalme wa mbinguni umekaribia kwao pia. Wakimwamini Yesu tayari ataingia mioyoni mwao kama mtawala. Asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliookoka tunatawaliwa na Mungu aliye hai. Tunatawaliwa na Kristo. Hatujitawali. Usikosee. Hatujiendeshi. Uko ufalme usioonekana, Mungu anatuongoza kutoka ndani. Ndio maana sema nawapa roho. Nawapa roho. Ni kama watu ambao wakisha kuwekewa labda kitu fulani ndani yake, mtu anaweza kumcontrol kwa kompyuta akajua yuko wapi. Kwa hiyo sisi Yesu anatutawala kirahisi. Maana walio na roho wa Mungu hao ndio watu gani? Hao ndio wana wa nani? Wa Mungu, walio na roho. Kwa hiyo roho akiwa ndani yetu, Mungu anajua yule ni mtoto wangu. Chochote anachofanya kinahesabiwa, kama ni chema ama kibaya, kinahesabiwa. Maana huyo ana roho wa Bwana, ana roho wa Mungu, basi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisoma Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza sasa. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai 1:26. 1:26.
Kolosai 1:26 anasema,
Sikiliza vizuri.
siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Okay, ndio. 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 27.
27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Itikia amina. Itikia amina. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo siri ya Mungu iliyokuwa imefichwa tangu zamani, siri ya Mungu iliyokuwa imefichwa tangu zamani, haleluya, ni wokovu utakaopatikana kwa njia ya Kristo Yesu. Manabii walikuwa wakiangalia kule mbele, wanaona yuko Lakini analenga watu gani? Wanafikiri yamkini itakuwa kipindi chao, lakini wanaona mpaka anakufa. Akina Isaya anatabiri, akina Mika anasema nchi iliyokaa katika giza nuru imewazukia, lakini hawajui itazuka namna gani. Wanatabiri, tazama mtoto atazaliwa, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, vitu kama hivyo. Na anatabiri watu wanalia, ila hayatokei mambo haya. Bikira atachukua mimba, atazaa mwana. Sasa mambo yale yalikuwepo, yalikuwa ni siri, yalikuwa ni siri. Kusoma Petro kwanza 1:10, yalikuwa ni siri, wanasema, lakini hawawezi kujua ni kitu gani kinachoendelea. Yalikuwa ni siri. Petro wa kwanza waraka sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 12.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
katika habari ya wokovu huu,
Katika habari ya wokovu ambao ndio siri sasa, ambao ndio siri. Wokovu ndio siri. Wokovu katika Kristo Yesu ndio nini? Kulikuwepo wokovu katika nani? Zamani kulikuwepo wokovu katika nani? Agano la Kale kulikuwa na wokovu. Watu walipata wokovu katika nani? Katika Mungu Jehova. Wakaokolewa na mabaya, wakatetewa na maadui, walikuwa na wokovu. Walikuwa na wokovu. Hata wanavuka bahari ya Shamu ni wokovu. Wanashinda maadui ni wokovu, lakini katika Mungu, si katika Kristo. Siri hii ilikuwa bado. Soma.
Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari za wokovu huu,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Punga mkono wako pale ulipo nikuone vizuri. Walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
ambao walitabiri habari za neema, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Walitabiri neema, lakini kwao haikutokea. Itawafikia ninyi sisi? Ndio.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Ndio. Wakafikiria Roho anaongea kipindi gani, ni cha kwao ama kipindi gani? Kumbe kipindi cha mbele, kipindi chetu. Ndio, mpaka 10.
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Mpaka 10 umefika. Kwa hiyo Yesu hakuja kwa utukufu, alikuja kwa aibu na akapata mateso akafa, lakini mwisho akafufuka. Utukufu uliokuwa umesemwa ukaonekana. Haleluya. Utukufu wa Kristo upo katika kufufuka kwake. Utukufu wa Yesu upo katika kufufuka kwake. Lakini tangu mwanzo amezaliwa kwa aibu na amechukua sura ya mwanadamu. Na haikutosha, Wafilipi 2 pale anasema hivi, mwisho akawa mtumwa. Mtumwa ni mtu mdogo katika Israeli, slave anayetumikishwa. Lakini baadaye Mungu akamwadhimisha mno baada ya kufufuka, akamtukuza mno na kumpa jina lipitalo majina yote. Haleluya. Mungu akamwadhimisha mno, Mungu akamtukuza mno. Utukufu ule ndio utukufu ambao ilikuwa ni ishara ya kwamba yeye ndiye ambaye Mungu amemweka kuiondoa aibu ya wale wote watakaomwamini. Kuondoa aibu, kuondoa fedheha ya watu wote watakaomwamini. Lakini manabii walitabiri wasijue huyu Kristo anaonekana ataondoa aibu, utawala wake utakuwa na nguvu mabegani mwake, ni mtu wa ajabu. Lakini nani aliandaliwa? Aliandaliwa ni mimi na wewe. Wakati tulionao, aibu sio fungu lako. Aibu sio fungu lako. Wakati tulionao Yesu akiwa anatawala kutoka ndani yetu, Aliondoa aibu si kwa sababu yeye alikuwa na aibu. Aibu ilikuwa kwa wale watakaomwamini, maana dhambi imewashinda, wamebaki wanateswa na mapepo, wanateswa na magonjwa, wanateswa na mashetani. Yesu akaondoa hiyo ni aibu, kuwa chini ya mashetani, kuwa mchawi ni aibu. Akafuta vitu hivyo. Utukufu wa Yesu sio utukufu wake, ni utukufu wa kanisa, na kanisa ni mtu mmoja mmoja. Yesu akiwa ndani yako, wewe ni mwana wa utukufu, na utukufu unakaa ndani yako. Kwenye ibada hii ya Roho Mtakatifu kiwango cha juu, chochote kilichokusukumia kwenye aibu, yeyote aliye chanzo cha aibu yako anashindwa kuanzia sasa, anashindwa kuanzia sasa. Kama ni mwanadamu anashindwa kuanzia sasa kwa namna ya ajabu sana. Alafu hatajua ameshindwaje, kwa sababu umegundua wewe ndani yako anakaa Kristo aliyestahimili aibu kwa ajili ya utukufu wako. Yesu amebeba aibu ili wewe uwe na utukufu. Umetukuzwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amekutoa mavumbini na kupandisha kwenye cheo chake na kukuketisha juu sana katika ulimwengu wa roho pamoja naye. Haukai pamoja na wanadamu. Change your mind. Vuta akili yako, vuta mawazo, umekaa hapa. Sisi tumeketishwa ulimwengu wa roho, mahali ambapo mtu hawezi kukusukuma. Hapa mtu atakuhamisha kwamba hamia kiti fulani, lakini katika ulimwengu wa roho tumeketishwa na Kristo. Hatusukumi na magonjwa, hatusukumi na nguvu za giza, hatusukumi na mapepo, hatusukumi na hofu wala wasiwasi. Vitu hivyo Yesu ameshaviondoa, ni aibu. Wewe ulipo hapo ulishaketishwa kwenye utukufu. Akili yako iliyokubakia, mawazo yako yaliyokubakia, utu wako ambao umekubakia hujafa, ndio unaokutesa wala sio kitu kingine. Ila kazi ya Kristo imekamilika. Kazi ya kukukomboa, kazi ya kukuondoa kwenye dhambi na mateso na aibu na kuonewa na kulogwa ilishaondoka. Kazi ya kukutoa kwenye magonjwa, unasikia wewe magonjwa, lakini Yesu amekuponya. Ni imani yako. Kinachotufanya tuwe na nguvu kwenye ufalme wa Mungu ni imani itendayo kazi ndani yako. Kutaka kwako ndani yako kunatimiza kusudi la Mungu. Kuna kitu lazima ukitake ili atende. Yesu akamuuliza anayetaka kuponywa, wataka nikutendee nini? Wataka nikufanyie nini? Nataka nipate kuona na uone sasa. Leo lazima kuna kitu utake, maana kilichoko ndani yako ni kikubwa. Walikijua kina Petro, wanasema hatuna fedha, sisi ni maskini, lakini hatuwezi kubaki hivi hivi. Utu wa nje umepigwa, hatuna maisha, lakini ndani tunatisha. Tulicho nacho katika jina la Yesu, pokea. Ni kweli hatuna hela, lakini sasa na sisi leo hii tunatenda jambo la kufanya uende ukatafuta pesa. Inuka uende, kwa sababu hatujakupa pesa, tunakupa uzima wa mwili. Hawakuwa blocked, hawakuwa maskini mwilini na rohoni. Rohoni walikuwa na nguvu, mwilini walikuwa hawana muda kuuza vitu. Yesu amewatoa kwenye kuvua samaki, Yesu amewatoa baharini, walikuwa matajiri. Sasa hawana muda wa kufanya biashara, wamebaki na kitu kimoja cha kushtua ulimwengu na kuupindua ulimwengu. Imani yetu ni imani ya kushangaza ulimwengu. Ndio maana Paulo na wenzake walipoingia miji mbalimbali, wanasema wale waliopindua ulimwengu wamefika na huko. Hawakuupindua kwa fujo, ilikuwepo nguvu inayotenda kazi ndani yao kwa namna isiyo ya kawaida. Maana Yesu ni nguvu itendayo kazi. Yesu ni nguvu itendayo kazi. Wakati nguvu inatenda kazi ndani ya Yesu, siku ya tatu wamemuua, siku ya kwanza.
Lakini ile nguvu haikufa. Nguvu ya Mungu haifi na matatizo. Nguvu ya Mungu haifi na majaribu. Unaweza kufungwa, lakini nguvu ya Mungu haifungwi. Waweza kuwa gerezani kama kina Paulo na Sila, lakini hufungwi. Nguvu ya Mungu itapasua miamba, itavunja mageti, itavunja milango. Yesu nguvu ile aliyonayo ya Roho Mtakatifu akiwa kaburini ilipoanza kufanya kazi ndani yake, jiwe likatoka mlangoni. Kwa sababu ya ile nguvu, Mungu alidhihirisha utukufu wake kwa nguvu itendayo kazi ndani ya Kristo. Mungu alimfufua Yesu kwa njia ya nguvu yake. Hakushuka, nguvu ilikuwemo ndani ya Yesu ndiyo iliyomfufua. Yesu anasema nina uwezo wa kutoa roho yangu na kuitoa. Na anasema mbegu ikianguka ikiwa hai haibaki ardhini, lazima itachipuka. Yesu alijua ana mbegu iliyo hai, ana uhai wa Baba. Atazikwa lakini atainuka kama vile mahindi yakifukiwa yanaota.